Moja kwa moja kutokea katika dimba la Namfua hapa mkoani Singida, mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, mchezo nambari 223 na ni mchezo wa raundi ya 34, kwa maana ya kwamba zimesalia raundi 4 tu kwa ligi kuu soka Tanzania Bara kumalizika. Na kwa upande wa wenyeji Singida United, wao wenyewe wamekuwa na rekodi nzuri katika michezo ya nyumbani, na katika michezo yao mitatu ya nyumbani ya mwisho kucheza wameshinda michezo miwili na kutoa sare mchezo mmoja. Walimfunga Alliance mabao 2-0. Hivyo basi wamejivunia katika michezo yao mitano ya mwisho wamevuna alama 7 kwa maana ya kushinda michezo miwili na kutoa sare mchezo mmoja. Lakini kwa upande wa KMC nao pia ni kinyume chake, kwa maana ya kwamba rekodi yao katika michezo ya ugenini si nzuri sana kwa hivi karibuni, kwa kwamba ni timu ambayo ilianza vizuri sana mwaka huu 2019 kabla ya kuanza kwa mtanange wenyewe, ambao walipoteza kwa Mbeya City bao 1-0 tarehe 2 Aprili, lakini pia wakapoteza kule Mtwara mabao 2-0 dhidi ya Ndanda Wanakuchele. Mlinda mlango katika mchezo huu wa leo ni Jacob Adongo kutoka Mara akisaidiwa na Joseph Masija kutoka Mwanza na Consolata Lazaro pia kutoka Mwanza, wakati fourth official ni Meshak Suda. Fred Felix Minziro Katali ya majeshi Baba Isaya ameanza na washambuliaji wawili mbele kwa maana ya Isa Makamba pamoja na mshambuliaji Habib Aji Kyombo. Upande wa kiungo cheza kulia kule akisaidiana na Kenny Ali Mwambungu pamoja na Yusuf Ali Kagoma. KMC chini ya Ettiene Ndayiragije wenyewe wameanza na mlinda mlango Jonathan Nahimana, Rayman Mgungila, Charles Ilanfya pamoja na George Sangija wanacheza pembeni kulia na kushoto, na ushambuliaji ukiongozwa na Mohamed Rashid pamoja na Omari Ramadhani. Hao ndio wanaunda kikosi kinachoanza cha KMC Kinondoni Municipal Council Football Club. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo ndio hizo zinaanzia ni katika uwanja wa Namfua hapa mkoani Singida. Akianza kwa kasi Charles Ilanfya kuingia, amewekwa chini, hajakubali Jonathan Daka.
Na ukimwangalia Charles Ilanfya ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana wa kutokea pembeni. Unaweza kuona namna ambavyo ameuchukua mpira huo na alikuwa anajaribu kuingia kwenye box, lakini Jonathan Daka amekuwa makini na mchezaji ambaye Singida inabidi wamchunge sana kwa namna ambavyo amekuwa na kasi, lakini pia amekuwa na uwezo wa kutengeneza mashambulizi yakitokea pembeni.
Ni foul kuna kuchezewa Charles Ilanfya inayozaa free kick kuelekezwa katika lango la Singida United, dakika ya kwanza kabisa ya mchezo. Wengine wakiwa wamejikalia ukutani kule wakila burudani wakiwa juu ya ukuta kule. Yuko Omari Ramadhani ambaye anauacha ule mpira anaondoka. Yazoka mpira moja ndani huko anacheza mlinda mlango Said Lubawa na kumwambia kwamba asimamie majukumu yake na yeye atazame yanayomhusu. Mzuka umekuwa ni mwingi kwelikweli kwa Minziro. Maridadi sana ile Jonathan Chikondi Daka. Kwa mpira wake mrefu ambao umekwenda katika mikono ya Jonathan Nahimana, kutoka kwa Jonathan kwenda kwa Jonathan. Umeteza lakini umefika na wanachukua umiliki wa mpira Singida United sasa. Nafasi ile weka ndani kule, kamata mlinda mlango Jonathan Nahimana. Amefanya makosa akija akairekebisha.
Na ukiangalia ni nafasi ambayo ni nzuri kwa Singida kwa sababu namna ambavyo goalkeeper wa KMC alivyoanza mpira, ameanza, unaona namna ambavyo Kyombo amechukua mpira huo, ilikuwa nafasi nzuri sana kwao, lakini huenda labda alikuwa bado hajajiandaa kwa sababu ukiangalia namna ambavyo alipata mpira ni katika mazingira ambayo
Kagoma poteza, umefika kwa Charles Ilanfya. Mbele yake kuna Omari Ramadhani anajaribu kuapply kasi yake. Charles Ilanfya unachezwa na kutolewa nje na
beki Jonathan Daka anaonekana kusimama vizuri. Sasa hatujajua ni mpango gani ambao amekuja nao,
nafasi Kenny Ali Mwambungu kupeleka dhahama kwa Jonathan Nahimana.
na ni mzuri sana kwa mipira ya mbali kwa maana ya Kenny Ali Mwambungu na kuweza kudaka mpira huo.
Kenny Flick ule mpira taka kuondoka, lakini akaja akadhibitiwa na Yusuph Ndikumana.
Ya Habibu Kyombo kwa upande wa Singida United.
Haya, huku densi likiwa limekolea, mzuka wa soka ukiwa unapanda. Singida na kwenda cheza Juma Kennedy Wilson Juma alitaka kutenda jambo kwa Jonathan Nahimana, lakini uimara wake Jonathan Nahimana umeifanya KMC kuendelea kuwa salama.
Kwa Jonathan Nahimana wa KMC amekuwa imara zaidi.
Weka kona moja ndani huko anakwenda Jonathan Nahimana kwa mara nyingine tena.
Unaweza kuona namna hapo amepiga, lakini
Hii ni foul ya Kenneth Juma.
na mtu wa kusifiwa ni goalkeeper wa timu ya KMC Jonathan Nahimana, kwa sababu ilikuwa ni shuti kweli kweli. Unaweza kuona namna ambavyo ameruka na kwenda kucheza, vinginevyo
Jaribu kucontrol, inakataa ile. Kenneth Mwambungu anachukua umiliki wa mpira KMC sasa. Kabaye weka mpira moja ndani huku, nafasi ya Omar Ramadhani, Chazi Lamfia, offside.
na ukiangalia ilikuwa ni mara ya kwanza wanatengeneza shambulizi kutokea upande wa kulia kwa maana ya KMC, na walikuwa
Hii ni nafasi ambayo ilitengenezwa, Omar Ramadhani akaiparaza, lakini kuiparaza kwake ndiko ambako kumemweka offside Charles Ilanfya. Nafasi la Raymond Mgungila.
KMC wanaonekana wana uwezo mzuri wa kutengeneza mashambulizi, kwa sababu ukiangalia shambulizi hilo pia ambalo wametengeneza kwamba hawajalitendea haki, lakini ilikuwa ni mpango mzuri
Maji tayari yamekwisha anza kushuka kama nilivyokuambia kwamba yangeweza kushuka muda wowote ule. Maji tayari yamekwisha anza kuteremka.
ambapo watu wanajikinga, yote hii kuhakikisha kwamba kila mmoja jaribu kujinusuru. Lakini hata pale katika hali ya uwanjani kwenye pitch unaweza kuona namna ambavyo mvua inapiga, hata wachezaji wenyewe wameshaligundua hilo, lakini tuone, kwa sababu wachezaji wataendelea kupambana.
Haya, jaribu kwenda kule Rajab Zahir, lakini anauacha. Unatolewa nje na Ali Ramadhani. Mo Rashid ameutambaliza kwa Aaron Lulambo. Jaza mpira moja ndani huku unakwenda nje.
Nzuri ya kuweza kuimimina kwa maana ya kuangalia nyota wake wenzake wamekaa vipi, lakini akazi
Kenneth Juma na wamekwisha anza haraka haraka Singida United. Haya, Habib Aji Kyombo katika kasi ile anadhibitiwa akipunguzwa kasi na Yusuph Ndikumana.
lakini mwisho wa siku unaweza kuona speed imekuwa ni ndogo kulinganisha na ya Ndikumana, na kwa hiyo ikawa ni faida kwa timu ya KMC na goalkeeper akaweza kuwahi mpira.
Kwenda Raymond Mgongela. Ramadhan Hashim. Mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa KMC. Amecheza ndivyo sivyo Ali Ramadhani kwa Ramadhan Hashim.
Na amekuwa na uwezo ama mchango pia kwa Singida kama ilivyokuwa kwa Frank Zakaria ambaye alitoka badala yake mara baada ya kuumia toka ameingia Ramadhani Hashim, pia bado anaonekana ana kitu ambacho kinaweza kaisaidia Singida, kwa sababu ukiona hata namna ambavyo alikuwa anakwenda kama si kuzuia.
Ne wakiwa waumuhumu, wengine wakiwa hivyo tena kule kule mjini. Kamwacha mmoja tu pale Omari Ramadhani. Ramadhan Hashim weka mpira moja ndani kule, anacheza wa kichwa na Ali Ramadhani. Kwenda juu Mo Rashid. Mwamuzi anasema ni foul, amechezewa ndivyo sivyo Mohamed Rashid.
Ukiangalia ilikuwa nafasi nzuri hiyo ya Singida, lakini hata hivyo bado eneo la ushambuliaji ama wachezaji wa Singida wa kujipanga vizuri na kuacha wachezaji wengi wa KMC ambao walikuwa ni wengi, licha ya kwamba Kyombo alitereza kaanguka, lakini bado alikuwa amesimama peke yake dhidi ya wachezaji watatu wa KMC.
Dakika Lulambo jaza mpira moja ndani huko. Anacheza mlinda mlango na anachezewa ndivyo sivyo Said Saleh Lubawa.
Pia ameruka vizuri, lakini hata hivyo umakini wa goalkeeper Saidi Lubao kuweza kutoka na kuharibu mipango ya Charles Rafia ndio pia imeweza kuwanusuru timu ya Singida.
Ni free kick kwa Singida United. Hii Suleiman anaweka mpira moja ndani huko. Namna gani wanakaa vibaya Singida United. Lambo umedhibitiwa katikati ule na Kenny Ali.
Ni jaribio zuri ambalo Singida wanalifanya. Utaona Kenny Ali Mwambungu ameangalia vizuri kwamba goalkeeper Jonathan Nahimana ametoka, kwa hiyo akawa anajaribu aone kwamba anaweza akafanya nini, na ilikuwa jaribio zuri sana. Kama mpira ungeshuka tu kidogo, basi ilikuwa ni nafasi ya Singida kuweza kupata goli, kwa sababu kipa tayari kuwa ametoka na
Jacob Adongo. Ni dakika 45 za ukavu na mvua katika dimba la Namfua hapa mkoani Singida, ambazo zinamalizika kwa mashambulizi tu hapa na pale ya pande zote mbili, huko mashabiki wakiwa wanatimiza wajibu wao wa kushangilia kwa maana ya kutoa hamasa kwa timu yao kwa upande wa Singida United, lakini pia kwa wageni KMC. Namfua Stadium, Singida United 0 KMC 0. Football Club KMC, na ndio hizo ambazo zinaamuliwa kuanza na mwamuzi Jacob Adongo kutoka Mara. Dakika 45 za kipindi cha pili, za kwanza ziliisha kwa sare bila kufungana, za pili zitatupa nini? Ni kitu cha kusubiri na kuona. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, niko na Saulo Steven. Tutakusimulia hiki ambacho kinaendelea hapa kwa dakika zote zilizosalia. Jonathan Chikondi Daka Makamba
kuchukua maamuzi hayo, kwa sababu alikuwa katika eneo zuri, eneo sahihi. Kama angeweza kuupokea na kutulia, basi ilikuwa na nafasi nzuri ya kujaribu kwa ustadi mkubwa, tofauti na hivyo ambavyo amepiga, na ndio maana hata haukuwa na madhara kwa timu.
Abdallah. Mambo yanakuwa ni mengi sana kwa George wa Singida United.
Na ukiangalia Isa Makamba alikwenda kucheza miguu na si kucheza mpira, kwa hiyo kwa namna
Amepoteza kwa Sangija. Mohamed Rashid yeye na Kagoma anaambiwa umechezewa ndivyo sivyo. Mohamed Rashid lango la Singida United kwenda kucheza ndivyo sivyo. Yusuf Ali Kagoma fanya udhibiti ambao haukuwa halali, kwenda kunyunyiza ndani huko. Mohamed Rashid anaiongezea Mo Mohamed Rashid, kijana ambaye yupo kwa mkopo KMC akitokea Simba Sports Club, anaruhusiwa kuchezwa mpira ule sasa. Jaza mpira mmoja ndani huko, anacheza kuto, anaondoka Jonathan Daka. Yule ni Kagoma lakini anadhibitiwa. George Sangija sasa jaribu kufinya Omari Ramadhani, anashindikana, anaondosha Kenny Ali Mwambungu. Anaambia amecheza ndivyo sivyo. Abdul Hillary, ni foul kuelekezwa Singida United.
na ukiangalia namna ambavyo KMC wanacheza, na ukiangalia haswa hiyo kona ambayo imechezwa ilikuwa ni kama mzaha tu, lakini angalia ilikuwa inaelekea langoni kama sio goalkeeper Said Lubao kuweza kuucheza mpira huu ambao unaweza kusema kama umemkuta, lakini ameucheza pia, na wachezaji wa KMC pia hawakuwa wamejipanga vizuri, lakini
Matthew Michael Robert akiingia kuchukua nafasi ya Jonathan Daka.
ingia bado yupo kwenye kivuli cha mchezaji Daka ambaye ametolewa.
Nafasi ile sasa kwa Cliff Buyoya, kwenda nje, ni goal kick. Shambulizi lile la Cliff Buyoya ambaye ameingia kipindi hiki cha pili kuchukua nafasi ya Charles Ilanfya.
Na ukiangalia ilikuwa ni utulivu wa Buyoya, amejaribu vizuri, ameucontrol mpira vizuri, ila hesabu zake zimekuwa tofauti kwa maana ya mpira umekwenda juu zaidi.
Rusha kwa nahodha wake Masud Kennedy Wilson, lakini madhambi amechezeka baada ya kuchezewa ndivyo sivyo kwa Mohamed Rashid.
Na ukiangalia namna ambavyo amesukuma Mohamed Rashid na Yusuf Kagoma, ni wazi kabisa kwamba ni foul, kwa sababu ukiangalia amekwenda akacheza na mikono, kwa hiyo mwamuzi akaiona.
Nafasi ile kwa Ali Ramadhani, tayari offside. Ni mara ya pili hii wanakwamisha mpira kambani KMC, lakini inakuwa tayari mazingira ya kuotea yalikwisha thibitika. Haya, sasa hivi ni kwa Saidi Saleh Lubawa ambaye Anakaa chini akiugulia maumivu.
Tunaona kwamba yupo chini hivi sasa akiugulia maumivu, na ukitazama hiyo ambayo ilikuwa ni offside, ni wazi kabisa kwamba wakati cross inapigwa tayari Omari alikuwa katika eneo la offside na mwamuzi pia alikuwa amekwisha kuliona hilo.
Na katika mawe mawe haya huku ambayo yamekaa pembezoni pembezoni mwa uwanja wa Namfua, anaingia kuchukua nafasi ya Mohamed Rashid. Mabadiliko ambayo anayafanya KMC
Haya ni mabadiliko ya kiufundi anayofanya mwalimu wa KMC Ettiene Ndayiragije, kwa sababu ukiangalia Mohamed Rashid kwa dakika zote hizi ambazo amecheza,
baada ya kuingia Ramadhan Hashim na kuingia Matthew Michael Robert. Bila shaka hii ndio ilienda kumpa maumivu pasi na shaka.
na ni kweli ni kona hiyo, namna ambavyo aliruka, kuna namna ambavyo mguu umeonekana kama umejikunja, na utamuona kwa nyakati fulani amekuwa akishika katika maeneo ambayo anahisi amepata maumivu, na kama atatoka mchezaji goalkeeper huyu Said Lubaba, basi tutaweza kuona kwamba mabadiliko yote ya Singida kwa siku ya leo atakuwa si ya kiufundi, kwa maana ya mwalimu kuamua sasa mtoe nani mweke nani, bali yanalazimishwa na majeraha. Frank Zakaria ilikuwa hivyo, lakini pia kwa mchezaji Jonathan Daka, na huyu akitoka itakuwa vivyo hivyo.
Ali Mustafa Mtinge ndio mlinda mlango wa akiba ambaye yupo katika bench.
Kama ambavyo nimezungumza, goalkeeper Ali Mustafa ni goalkeeper mzoefu, lakini pia Lubawa amekuwa na mchezo mzuri hii leo, ameweza kuinusuru timu ya Singida mara kadhaa, na kwa dakika hizi chache ambazo zimebaki, bila shaka ni nafasi sasa ya goalkeeper Ali Mustafa kwenda kuhakikisha anaendelea kulinda lango la timu yake kubaki kwa salama, kwa sababu kwa dakika zote ambazo amecheza Lubawa ameweza kulinda, na yeye ana jukumu pia la kufanya hivyo na kusaidia timu yake aidha kupata alama moja kama si kupata ushindi endapo atafanikiwa kufunga.
Kwa Omari Ramadhani anajaribu kugeuka, anafanya udhibiti, jaza kona moja ndani huko, wakishika vichwa benchi la KMC kuonesha kwamba ni namna gani nafasi adhimu imepotea.
Na ukiangalia ni kona nzuri, ametumia vizuri mguu wake kushoto Abdul Hilal na akaucheza vizuri, isipokuwa tu Kabunda utaona na mwenzake mmoja kwa msema pale wakashindwa kuruka vizuri na kuweza kupeleka mpira ule wavuni, mwisho siku ukatoka nje.
Dakika 6 za nyongeza kukamilisha 90 za kucheza. Zahir Hassan Kabunda anafanikiwa kumhadaa Kagoma, anaingia ndani, anakwenda chini, mwamuzi anasema hapana, ni goal kick.
Kabunda alikuwa analazimisha kwenda zaidi, na unaweza kuona kwamba kulikuwa kuna mgusano, licha ya kwamba haimaanishi kwamba alichezewa vibaya, lakini kuna mgusano ambao ulikuwa baina yake na mchezaji wa Singida United yule.
Haya, nafasi hiyo, weka ndani kule, bado anapambana. Kyombo ameuteka kwa Hidmi, anaondosha Ali Ramadhani. Hassan Kabunda, Makamba anaambia umecheza ndivyo sivyo, licha ya kwamba wewe ndio ulikuwa unamiliki mpira. Stopwatch yake ile,
Na ukiangalia moja kati ya nafasi ambazo Singida atazijutia ni hii, kwa sababu Kyombo alifanya vizuri licha kama akadhibitiwa, bado akaenda akamtengea mchezaji Himidi, lakini bado Himidi akashindwa kuwa mtulivu na mwisho wa siku akashindwa kufanya jambo ambalo lingewapa Singida goli ambalo lingekuwa ni muhimu sana kwao, na utaona hata Kyombo amini kile ambacho kimefanyika, amepata maumivu kweli kweli.
Hidmi Suleiman yule analazimika kuingia. George Sangija akiomba kwa mwamuzi. Haya, Isa Cliff Buyoya fanikiwa kudhibiti mpira ule. Hassan Kabunda amegeuka yeye na Kagoma. Abdul Hilary. Dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa Namfua hapa mkoani Singida, na zimekuwa ni dakika ambazo si za yeyote yule, si mwenyeji wala si mgeni. Waliotoka Kinondoni watarejea huko na alama yao moja, na wale ambao wamewakaribisha wenzao kwa maana ya Singida wenyeji watasalia na alama yao moja. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, Na mwenzangu ni Solo Steven kutoka Namfua Stadium. Full time Singida United 0 KMC 0. Bye bye.
Ni dakika 90 za kufuana kwenye uwanja wa Namfua na zimeisha kwa sare ya bila kufungana ama suluhu miongoni mwa timu hizi, lakini matokeo yangeweza kuwa tofauti na haya kama nafasi ambayo wenyeji waliipata dakika za mwisho wangeweza kuitumia. Sasa kwa nini hawakuitumia ile nafasi? Niko naye hapa ambaye alikuwa na ule mpira kwa mara ya kwanza, Habibu Haji Kyombo. Habib, karibu kwenye mic bwana.
Asante.
Dakika za mwisho kabisa ambazo wanatakiwa watu wasimamishe afu kapoteza ile nafasi ambayo ungeweza kufunga mwenyewe au ungeweza hata kuanguka pale iwe penalty. Nini kilitokea wakati ule?
Kwanza naweza kusema mpira ni mchezo wa nafasi, nimpata kwa nafasi, lakini mwenzangu yuko na nafasi nzuri zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo hii ni timu, sio mtu mmoja. Kwa hiyo faida ni kwa timu, niona yeye ana uwezo mzuri wa kufunga kuliko mimi.
Ulipeleka mpira wa juu katika mazingira yale, aliona isingekuwa rahisi, labda ungemburuzia chini.
Sio kweli, pasi kuja vizuri, sema ndo mchezo, chochote kinatokea katika mchezo. Haikuwa bahati yetu leo, wenzetu wamejipanga vizuri, ndio wanaweza kulinda tusiweze kufunga.
Mchezo huu unaacha katika nafasi gani sasa katika vita kukwepa kushuka daraja?
Tupo kwenye nafasi mbaya, lakini tutajitahidi tusiweze kushuka, na kila mchezo kwetu ni finali, tutaweza kupata ushindi katika michezo inayokuja.
Lakini watu wanataka kujua maendeleo yako mwenyewe. Swala lako na Mamelodi Sundowns kwanza, labda kwanza linaendeleaje?
Vizuri, lakini siwezi kuliongelea kwa sababu kuna meneja yangu anaweza kaliongelea vizuri kuliko mimi. Mimi kazi yangu kucheza mpira na kufanya kilicho kwa uwanjani, sio mambo ya nje.
Mawasiliano lakini bado yapo.
Nashukuru Mungu.
Timu yako imeshinda 5-0 kwa kufungwa Al Ahly. Wewe kama timu yako ambayo tarajiwa imekupa hisia gani?
Kupambana kwa sababu kwenda kutafuta nafasi sio kitu rahisi. Tayari watu wapo kwenye timu muda mrefu wanaelewana, lazima ukapambane ili upate nafasi.
Habibu Haji Kyombo huyo, mshambuliaji wa Singida United, na dakika za mwisho kabisa alikaribia kuifungia timu, lakini niko na nahodha wa KMC Suleiman Ndikumana ambaye alikuwa akicheza na kama kina Kyombo wachezaji wenzake alikuwa nao tangu enzi ambao kule. Timu yenu haikuwa na mashambulizi makali sana ambayo mlikuwa mkiyafanya, japo upande wa ulinzi ukiongoza haukuwa vibaya sana. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kigumu kwenu kwenye mchezo wa leo?
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona tumeweza kupata hata pointi moja hii. Unajua ligi imeshakuwa ngumu no. Mkija kucheza ugenini mnakuwa mko na tahadhari, sio kama vile mnachezea nyumbani. So mimi nafikiri kama tulikuwa tunachezea ma counter na ndio maana tulikuwa tunapenda tuziwie sana ili tukipata mpira tupeleke mbele, tushambulie kwa kushtukiza. Ndio mwalimu alikuwa alituambia tufanye hivyo.
Baada ya mchezo, mmecheza mechi nyingi hapa, lakini clean sheet ya leo inakuwa ina maana kubwa sana kwenu. Pointi moja pia ina maana sana ya ugenini. Vita ya kuinua timu yenu kwenda juu pale kwenye mechi zijazo. Salamu kwa wapinzani wenu wanaokuja.
Ya mimi nafikiri kama vita bado ipo, vita bado ipo. Ligi unaona gisi timu zinasogeleana, ukipoteza mechi moja unaweza ukashuka nafasi 3 4, ukifunga mechi moja unaweza ukapanda nafasi 3. Nafikiri tunaenda kucheza game ya nyumbani, tunaenda kufanya nguvu ili tupate point 3 ili tuweze kusogea juu tena. Nafikiri tumeweza kupambana leo, nafikiri inaleta sura nzuri ya kuweza kwenda kucheza mechi nzuri nyumbani na kupata matokeo mazuri.
Suleiman Ndikumana akisema kwamba wamefanya ambalo wameliweza na kukamilisha mchezo wa leo, kwa maana kwamba mechi ijayo sasa watakwenda kuangalia zaidi ambacho wamekipata katika mchezo wa leo. Naam, wachezaji wamesema kile ambacho kilitokea, lakini sasa tusikie kutoka kwa walimu wao. Nikianza na mwalimu wa timu mwenyeji Singida United, Fred Felix Minziro. Mwalimu, mabadiliko matatu umeyafanya kwa kulazimishwa, sio mabadiliko ya kiufundi. Wachezaji wako hawana utimamu wa kimwili au ni kitu gani ambacho kimetokea kwao?
Ni kutokana na kupata injuries, kwa hiyo tulazimu kufanya mabadiliko.
Injury, lakini katika mazingira kama yale imeonekana ilikuwa sio knock kubwa ambayo labda ingewezekana kama mtu angekuwa fiti kweli kweli angeweza kuendelea.
Kwa fitness wako vizuri, kama unafahamu ndani ya siku 8 tumecheza mechi tatu. Ndani ya siku 8 tumecheza mechi tatu. Kwa hiyo ilikuwa sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini nawashukuru kwamba wamepambana vijana wangu.
Wewe kama mwalimu, mambo ambayo mliyafanyia mazoezi wachezaji wako wameyatimiza kama ambavyo uliwaagiza?
Kwa asilimia kubwa wameatimiza kutokana na jinsi wachezaji nilionao na idadi ya wachezaji nilionao. Kwa hiyo nasema kwa asilimia kubwa wameatimiza. Kama nilivyokuambia awali kwamba KMC ni timu nzuri, imefanya usajili mzuri. Sisi tuna wachezaji wengi ambao wengine wameondoka, wengine ndio kama wengine under 20 tunawajazia wanacheza. Kwa hiyo nasema kwa ujumla kazi umeifanya vizuri.
Nafasi chache ambazo umezitengeneza zilikuwa ambazo zingeweza kutumika na kubadilisha matokeo. Makosa umeyaona, lakini unazungumza zile nafasi.
Ya, na hilo ndio kwa tunaifanyia kazi kubwa kwa sababu mechi ambazo tumeshinda zilizopita tulikuwa tunashambulia zaidi. Na leo tulikuwa tunajaribu kushambulia, lakini kama nilivyokuambia KMC ni timu nzuri, tulikuwa tunajaribu kushambulia pia na kudefend kwa sababu huwezi kushambulia kwa timu iliyo bora. Kwa hiyo tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumetengeneza chance, hatukutumia vizuri, lakini ndio moja ya matokeo ya sare.
Fred Felix Minziro. Sasa ni Ettiene Ndayiragije, mwalimu wa KMC. Mwalimu, mipango mingi ilikuwa bora sana kwa timu yako katika safu ya ulinzi, lakini kutoka pale kwenda kwenye tatu ya mwisho ya uwanja spidi haikuwa kubwa ya kutosha, hadi kipindi cha pili dakika za mwisho ikaonekana ndo game imechangamka sana. Ni kwamba wachezaji wako walikuwa na warm up ndogo kabla mechi haijaingia kiasi kwamba damu imechelewa kuchemka.
Hapana, sijakubaliana na wewe kwa sababu sielewi kwa nini. Nadhani umeona mechi, sijawahi kuona goli ya kujifunga ikawa offside. Tungelizungumzia kwanza hilo. Unaona kama any move tukifanya linesman ashaweka kitambaa juu. Sasa alafu kingine na uwanja pia, ili ufike kule final unahitaji pasi ambayo accuracy pasi kwa mtu. Sasa mara nyingi ukiitoa anakutana na kile uwanja, lazima ibounce, ufanyie upambane kurudi kufanya nini. Anyway, ndo hali halisi ya mpira na viwanja vyetu, lakini kichoua sana ni waamuzi. Huwezi kishapata goli, kwa mfano tungepata hiyo goli, plani zingebadilika nao wangekuwa force kupush. Sasa kwa hiyo wameshaona kuwa ndo anyway, imeshatokea ndo hivyo.
Kama kutoa kurate performance ya timu yako iliyocheza leo, maeneo gani unadhani kwa bora sana?
Kwanza nataka nashukuru as a team kwa sababu tulidefend as a team, tujaribu kuattack as a team. Naona kuwa kuna improvement kama gisi nilikwambia, nao nimeona kama vijana wanaanza kukopi kucheza kutokana na viwanja na style ambayo inatokea. Kitu nahitaji kuimprove ni kucheza mpira ambayo inaenda sana kupeleka mipira mbox, kwa sababu tunachelewa. Ikifika nafasi ya kwenda ukichelewa kidogo unakuwa umefunga njia. Sasa kwa hiyo wanahitaji ni combination waelewe na waelewe wavizoee, ikuwe kala habit ikuwe wavizoee kuwa wanahitaji kwa kuattack, kwa sababu sometimes tuna attack mmoja akienda mwingine kama vile na muasisi, hawaendi wote as a group ili tushambulie, tuko wengi kwa zaidi. Wanataka kutumia mmoja akienda akirudi, lakini ni on and off. Sometimes unaiona sengine unaikosa. Ni kawaida kwa vijana kama ambao wengi ni msimu wao wa kwanza na wengine walikuwa hawajacheza. Unaona kama ni timu ya vijana, ila nafurahi kwa improvement yao, wako wanaendelea wanabadilika siku kwa siku.
Ettiene Ndayiragije huyo akihitimisha kiufundi kitu ambacho kimetokea kwenye timu yake kwa mchezo wa leo.